Sanduku la agano, wakajigamba, wakasema sisi ndio sisi, mbona tumeidhibiti ndani sanduku lao. Wakaenda nayo wakaipeleka katika nyumba ya Dagoni, wakaipeleka katika nyumba ya Dagoni. Bwana asifiwe sana. Sema amina nzuri. Wakaipeleka katika nyumba ya Dagoni, wakaweka katika hekalu la Dagoni. Siku ya kwanza, angalia, sikia nikwambie, unaweza ukakamata kitu cha Mungu ukajihami, ukasema Mungu wao yuko wapi? Mbona karama yake nimekamata? Mbona maombi yake nimekamata? Mbona nyota yake nimekamata tu? Mbona nimekamata vya kwake? Sikia nikwambie, Mungu anaga haraka. Mungu anataka kujua mwisho wa akili yako ikoje. Siku zote mtu mwenye nguvu anaga haraka kujitetea. Mtu mwenye nguvu ni mtu ambaye anakaa kama yupo kama hayupo. Na ndio maana Biblia inasema Mungu wetu huwa anajibu wa mwisho. Kabla ya maadui kukujibu, kabla ya mashetani kufanya vya kwao, Mungu wetu anakuja wa mwisho kabisa kutia saini ya mwisho. Mwenye sauti ya mwisho kwenye maisha yako ni Mungu peke yake. Mwenye sauti ya mwisho kwenye maisha yako ni Mungu peke yake. Acha mizimu ongee, acha maskini ongee, acha vikaragosi viongee. Na kuambia mwaka 2026 ipo sauti ya Mungu ambayo itakuja kuweka saini ya mwisho, itakuja kuweka saini ya mwisho. Mkono wa Bwana, mkono wa hukumu utagonga nyundo kwenye meza ya kwamba kuanzia leo nimetamka mimi kama Mungu, leo umekombolewa, leo maisha yako yamefunguliwa. Haleluya! Uache wafanye, uache tu wafanye. Kitu cha Mungu hauwezi ukakikamata milele. Kanisa la Mungu hauwezi ukalikamata milele. Utazuia leo sawa, utazuia kesho sawa, utazuia kesho kutwa sawa, utazuia sawa. Ipo siku mwenye kanisa, ipo siku mwenye kanisa atasimama, atatamka neno ambalo hakuna mchawi atakayepinga, hakuna mganga atakayepinga, hakuna mzimu atakayepinga, hakuna yeyote atakayepinga. Kauli ya Mungu haipingwi. Haleluya. Nasema Mungu wako atajibu. Mungu wako atasema. Uache wakutesa leo, uache wafanye wanavyojua leo. Jua ya kwamba yupo Mungu, ipo siku atatamka kwa ajili yako. Wengi wanakudharau kwa sababu wanajiona wana pesa sawa, wanajiona wana vyeo sawa, wanajiona wao ni majenero sawa, lakini ipo siku atasimama general wa majenero, anaitwa amiri jeshi mkuu Yesu Kristo, mfalme wa falme, aliyeshinda kifo na kaburi, aliyetoka kaburini baada ya siku tatu. Huyo mwanaume ipo siku atasema tu, ipo siku atasema. Hivyo vinywa vimesema, viache viseme. Hivyo vinywa vimetukana, acha vitukane. Hivyo vinywa vimesema wao utaolewa, waache waseme. Ipo siku atasema Mungu wako. Ipo siku atasema Mungu wa ubalozi wa mbinguni, madhabahu ya damu ya mwana kondoo. Ipo siku atasema. Sema atasema Mungu wangu. Sema atasema Mungu wangu. Wamejiona makonki, wamekamata sanduku la agano. Angalia kilichowatokea. Kwanza sanduku walipoliweka karibu na Dagon, Dagon akavunjika vipande vipande. Wakaanza kutafuta namna gani waitoe hiyo sanduku. Lakini kabla ya kuitoa walipigwa na bawasiri, wakapigwa na madonda, wakapigwa na magonjwa, wakasema tuiweze. Mkono wa Bwana umekuwa uzito juu yetu, umekuwa mzito juu yetu. Nasema mkono wa Bwana utakuwa mzito juu ya maadui zako, utakuwa mzito juu ya wachawi, utakuwa mzito juu ya waganga, utakuwa mzito juu ya mizimu. Wakasema huyu Mungu hatumuwezi, hatumuwezi. Mungu wako hatamuweza kwa jina la Yesu. Mungu wako hatamuweza kwa jina la Yesu. Wakaamua kuitupa, kuipeleka huko. Walipoona katika mji mwingine wakaona, ndio sanduku jamani, wanatutakia kifo, wanatutakia mauti. Haleluya. Nao wakaisindikiza na wao